Usionekane kabisa umepita wapi wewe. Umenifahamu? Na mwenye kuua na kuhuisha nani? Ni Mwenyezi Mungu. Angeweza Mwenyezi Mungu, wewe ujibizana na mimi kufa basi, kuna Israeli haya. Lakini Mwenyezi Mungu ataka kuonesha yeye ni Mwenyezi Mungu na hana haraka. Na mimi sasa nikupe mfano. Umemwona kijana chako ukojoa nje mlangoni. We, mbona ukojoa? Ule kijana akarudisha tupu. Njoo hapa. Mbio ule kijana, utatoka fuza naye? Kwa nini? Umeona sasa? Lakini huyu rais hajui kama wewe utarudi tena, lakini Mungu hana haraka. Wewe nenda, mwisho utafanya nini? Waswahili kwambia mwenda tezi na omo marejewa ngamani ni ile kaburi. Utarudi tu, sina haraka. Kwa hiyo kwanza umefahamu. Sasa suala, kwa nini Mungu afanye naye debate? Ili Mungu akwambie, Mungu anajua kwamba Firauni Ibilisi ni mbaya si mbaya au hajui? Wajua mimi ninapofanya debate na wewe sijui mwisho wetu itafikia. Sijui mmenifahamu hapo? Huyo mkuja kuniuliza mimi hajui nitamjibu ndio au ningeweza tu kumwambia mimi sijui. Pengine angetoka ule ustadhi una kiburi, sangine ukimuuliza maswala hakujibu kamwe. Sijui. Sasa unataka kujibu nini? Nikudanganye? Kwa hiyo unapofanya debate na mwenzako, kawaida wewe huwa hujui natija, end of the ile debate kutatokea. Lakini Mungu alikuwa ajua au hajui? Kwani Mungu hajui watafikia wapi? Lakini Mungu ataka kutuambia sisi usidharau debate. Hata ukasema hata ukashindana naye, huyo sufi la mwisho hilo. Fanya debate naye. Ikiwa yeye hatofaidika, lakini kuna mtu ataweza kufaidika kupitia hii debate muifanyayo. Sijui mmenifahamu hapa? Mwenyezi Mungu ajua mwisho wa Ibilisi, kwamba Ibilisi hana budi mwisho ataingia motoni. Ibilisi hatokubali hata nikamwambia lugha gani, hatosujudu, hatosujudu. Lakini Mungu alifanya debate naye, hakufanya? Kwani Mungu hakujua wale malaika atakapokuambia, atakapokuwauliza hawatojua kujibu? Lakini la, fanyeni, msidharau debate na umuhimu wake. Hapo umefahamu makusudiwa, sawa? Sasa kwa nini Mungu amemwambia fakhruj, toka? Kisha huyu alitoka, ilikuwa hayatoka, ile ameambiwa tutoka. Ile ya kwanza ni toka, ya pili utakavotoka uyue hapa, ukitoka utatoka na lana na khizaya, ndo maana yake madhuma madhura, yani namna ya kutoka. Sio toka akatoka kisha akaambiwa tena toka. Aliambiwa wewe toka, utatoka tu, lakini pale mwanzo Mungu hakumwambia wewe toka katika hali gani. Waweza kumwambia mtu wewe mwanao hakusikii, toka hapa, wewe usinijibu mimi, kumbe mwajibizana mpaka mwisho, tena utatoka na laana yangu. Sasa alitoka akarudi. Sasa wamuelezee ile namna ya kufanya nini. Ile ya kwanza ndio ulimfukuza, hayatoka yeye hujibizana naye. Sasa na uyue hoko kutoka kwenyewe, sio wewe watoka kwamba oh, mabruk, congratulations. Watoka na laana na huku plus laana. Sijui mmenifahamu hapa? Ni kweli kwenye hizi aya ziko toka toka, lakini si toka akarudi tena. Nakwambia Mwenyezi Mungu Waswahili kwambia atokae peponi harudi, na ingia peponi hana kufanya nini? Kutoka. Hii pepo tuliowekewa tukiingia, ukiingia pepo hii hurudi hutoki tena, hutoki, hakuna. Ila waweza ukaingia motoni na ukatoka. Sasa huyu Ibilisi ilikuwa hayatoka, alikuwa ameambiwa tu toka. Akaanza sasa kumwambia Mwenyezi Mungu, naye unitoa, lakini mimi sina makosa, mimi nitamsujudia yeye huyu mtu. Ehe, kukaja itikadi mbaya, itikadi ya kiibilisi. Itikadi ya kiibilisi, ana khairum minhu. Hasikiliza hiyo, ana khairum minhu. Na hii ni itikadi tunayo sisi, mimi mbora, mimi ni mbora zaidi, mimi ni mkubwa zaidi, mimi ni mtukufu zaidi. Kwa lipi? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu, mimi umeniumba na moto. Alokwambia moto mbora kushinda udongo nani?
Hebu nipe nieleweshe unaposema mimi kina fulani, alokwambia fulani ni bora kuliko kina fulani. Mimi muamu, mimi ni mshela, alokwambia muamu ni bora kushinda shela ni nani? Ni itikadi za kinini?
Kijinga.
Za kiibilisi. Ziko tele paka kwa Waislamu ziko. Mimi kutwa Nyali, kwani alokwambia Nyali mbora kushinda Mshomoroni ni nani? Mimi niko town mana town center, alokwambia town center ni bora, na wauzaji unga wote wako town center. Sasa hii itikadi Mungu atuelezea kwamba kuna watu watakuja wawe na itikadi ya kiibilisi kubuni jambo ambalo halina zile specifications za kuonesha hili lafaa kupewa ubora. Hebu nieleza wewe ibilisi, huu ubora wako ni nini? Haya yote kama alikuwa hakuna debate hatungejua kwamba kuna madhehebu ya nani. La ibilisi angeambiwa toka, haya Mungu, tungejua kuna masala ana khairu minhu. Tumeyapata wapi ana khairu minhu? Aloanza madhehebu leo yoyote akikwambia bwana mimi ni mbora bwana, mimi Mkenya, mimi si kutoka mimi si kinaga mnono, umenifahamu? Utamwambia alokuambia kwamba Wakenya mbora kushinda wengine, umenifahamu? Leo zamani kulikuwa mtu akiwa ni Mwamerika huyo na yeye ndio katika ulimwengu ndio number one. Mungu akaita bati, ikawa mtu aona aibu kuvaa fulana imeandikwa mimi ni Mwamerika, ajua aweza kutekwa wakati wa Amerika kwa hui sita. Umeona, likaondoka ile ana khairu minhu. Kuna mahala fulani wa Amerika, wajua ukiwa na passport ya Amerika nchi yako ya kukataza kwenda mahala fulani. Unajua mimi nikiwa na passport ya Kenya kuna nchi hazikubali tu ile passport yangu, lakini ukiwa na Amerika wewe wenyewe Amerika kwambia sende Yemen, sende Somalia, wao wenyewe wale Amerika ukukataza. Kuna nchi ufai kufanya nini? Kwani ukienda ni kitoweo ya baba, hupiganiwa, utawapa wao kazi. Maana kama kwetu Kenya ukienda nchi yoyote ukishikwa piga mayowe mpaka unene basi mmeshikwa, mwambie watakuata kama walipokushika watachoka. Manake licha kuwa wataka milioni 50, hata akitaka shilingi 50 hawapewi. Sasa kulikuwa kuna masomo, ni lazima ipatikane ile debate. Hakuna maelezo katika Qurani yamekuja nkujalizia. Wajua kuna kwenye sinema kuna kitu anaita special appearance, yani litaitwa chali liwe hunena huisi hunena nini nini, ile kanda izidi kuwa ndefu. Kuna zitu za Kiarabu huitwa hashu, ni ziada, hazina maana yoyote kwenye Qurani huwezi kupata. Wewe waona ile fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, fabi ayi alai rabbikuma, ile ya kwanza sio ya pili, ile ya pili sio ya tatu, ile ya tatu sio ya nne, kila mmoja ina maana yake. Sema basi Mwenyezi Mungu mmekuwa wewe. Manake sisi kule Amu tulikuwa tukipenda sana watu kusema kwa Qur'ani, mwambie wewe nawe umekuwa kama fabiai, manake ni hapo Amu sana watu wakizungumza walikuwa wakizungumza sana kwamba mimi kubitu kama kubita alladhi, manake mimi siwezi kulifanya hilo jambo. Utasikia bwana, umesikia fulani qalu, ukisikia qalu tena kwambia kwa pengine ameuqalu, hiyo maana ameuqalu, yani qalu inna ushayua hapo, yani wao maelezo yote ni Qur'ani. Sasa katika Qur'ani hakuna maelezo yasiyokuwa na masomo. Kufahamu na kutofahamu ni baina mimi na wewe. Kitu kimepoa,
Natulia.
haki ya poa, kimetulia tu, ndo kutulia ndo muhimu.
Shehe, kuna hili swali la pili na hili nalo ni muhimu sana.
Naam.
Kuna hii mjadala baina Nabii Nuh alayhi salam salat na huyu mtoto wake huyo Kanaan.
Naam.
Hasa hapa Mtume Nuh amesema nini? Wanada Nuhu ibnahu wa kana fi mazilin ya bunayya arkam ma'ana wala takun ma'al kafirin. Kala saawi, yani Mtume Nuh anamwambia mtoto wake njoo upande katika hii jahazi, usio pamoja na nani? Na hao makafiri. Ule mtoto akasema mimi nitapanda kwenye huu mlima, maji hayatafanya nini? Hatolifikia. Nabii Nuh akamwambia nini? Qala saawi la asima al-yawm, hao maji leo yatafanya nini? Yatakufikia. Sasa yule mtoto kuna mala wahala bainahuma al-mawju fakana min al-mughrakin. Yani katika ile mjadala baina Nuh na mtoto wake ule tuko ustaz.
Nakufahamu mimi, nangoja umalize, mnakupata sana.
Wanipata lakini swali ni kuwa wahala bainahumul mawju fakana minal mughraqin, ashangamia kitambo huyu. Sasa huku mbeleni kabisa Nuhu anakuja anamwambia Mungu, inna ibni
Min ahli wa inna wa'daka alhaq.
haqu wa anta.
Naam.
Sasa
Wa anta ahkamul hakimin.
anamlalamikia Mungu nini kuhusu mtoto, na mtoto tayari ashangamia shakufa.
Haya. Mmenifahamu swala lake? Kwanza tutaka yale yale madhehebu ya kiibilisi. Maana haya maswala yamefanana. Ibilisi alibuni kuna madhehebi, mtu haangalii ile amri, huangalia kile kiloamrishwa. Lao Ibilisi, wajua Ibilisi aliangalia mimi ni mimi kumsujudia. Jamani, ni kwa na mimi hapa, haya masala muhimu sana sana. Ibilisi Mungu amwambiaje? Amsujudie nani? Ibilisi ilikuwa yeye asiangalie mimi namsujudia nani, aangalie mimi alioniamrisha. Saa ingine hutakiwi wewe uangalie baba amekutuma wapi, angalia alokutuma ni nani. Hey, baba untuma mimi kule bwana, haoni wa kumtuma ila mimi. Usiangalie umetumwa wapi, angalia alokutuma ni khalas. Hapa ndipo masala very important. Lao Ibilisi angeitukua amri yatoka kwa nani, yale angalia amri ni amri gani. Usiangalie ile oda ni nini, angalia alotoa oda. Sasa huyu kijana yeye hakuangalia hii adhabu yatoka kwa nani, yeye aliona haya masala tu ni maji yamekuja, sahau ila jabali. Lakini haya sio masala ya sahau ila jabali. Aloleta haya maji hakuna cha jabali, hakuna cha mlima, hakuna cha mnazi, hakuna cha mwembe. La asi, unaona Qur'ani kaika la asima al-yawma min amri, hakusema kutokamana na maji, kwa sababu masala si maji, masala ni oda kutoka wapi? Kwa Allah. Sasa yeye angeangalia hii oda, hangeingia kwenye jabali, hangekwenda kulipanda jabali. Tumeona hapa madhehebu ya kiibilisi. Leo mtu angalia kuvaa shuga, bana mimi masala kuvaa shuga. We angalia alokwambia vaa hili shuga ni nani? Usikae ukalifasiri hili shuga huku bwana ni kukoseshana uhuru, na nitaziona nye zangu, na nitaona shingo yangu, na nitaona matiti yangu, na nitaona mapaja yangu, na nitaona makalio yangu. We angalia ni nani aloileta hii order, that all. Allah amesema yudinina alayhinna min jalabibihinna, bas. Ina nini? Ina faida gani? Ina hasara gani? Mimi I don't care. Mimi nataka kufuata, follow the instruction. Mimi nataka kufuata maelezo, oda itokao kwa Mungu. Hapa kwanza tumepashika hapa kwamba haya yaliyotokea baina ya Nabii Allah nani? Nuh na mtoto wake, chanzo kikubwa ni ile atakrisi, ni kule kukalisha madhehebi ya kiibilisi katika kichwa chake. Wewe ambiwa hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wewe ambiwa hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukazia mimi tapanda mnazi. Hapana mnazi. Sasa wewe uko yule mnazi, Mungu ameita utetemeko wa ardhi, mnazi enda huku enda huku, kana afadhali ingekuwa tini. Manake sasa ni kuanguka kuanzia yule mnazi mpaka tini. Hata ekta hayafanya hayo. Sijui umenifahamu? Unajua saa nyingine mtu hukimbia kufiwapo akaenda mahala huliwa nyama haswa. Lakini huyu bwana swala lake ni moja tu. Kwa nini huyu alikwenda akalalamika, si nilo? Lakini mimi hapa nataka nielezee masala kadhaa wa kadhaa katika haya masala. Kwanza, Mwenyezi Mungu atufundisha hapa, hawa walikuwa hawakukosana mwanzo siku hiyo. Nabii Nuhu na mwanawe, siku ndo siku hiyo ndo kulianza ukorofi. Ukorofi uko umechoka. Ukorofi uko kitambo, sawa?
Lakini Mungu ataka kutupa somo sisi, hata mwanao ikiwa hakusikilizi, bakia kumuita mwanangu, ya bunayya arkab maana, we korofi, we punda, ya bunayya. Na hakuna kilma katika lugha ya Kiarabu cha kumuita mtoto kwa lugha ya dala. Sijui kizungu anahitaji dala, ni kusheuza. Wazungu ushauzana, ushauzana, yani kumshauza. Tena tusaidieni, ha? Pampa, ha? Pampa. Ze pampas ni pampering, yani kumshauza, mwanangu we. Umenifahamu ha? Kwa lugha ya kumbembeleza, ya bunayya arkab maana wala takun. Huyu mtoto hamsikilizi, lakini amemwita kwa lugha tamu, kwa lugha laini, sio we buzi, we jibwa, we nguruwe, maina yote maovu mwita wewe. Mungu atufundisha hata mwanao, na ndio kaona hata yeye mwenye Mwenyezi Mungu aliposema qul ya ibadi alladhina asrafu ala, unajua maana asrafu? Asrafu maana yake hakuna ovu ila ameweza kulifanya nini? Kulifanya. Na bado Mwenyezi Mungu amuita qul ya ibadi, waja wangu. Hakusema nyi makorofi, nyi majanki, nyi wahuni, nyi maadui, nyi majambazi. Qul ya ibadi alladhina asrafu, nyinyi mliokuwa hakuna machafu ila mmeyafanya, lakini bado nyinyi ni waja wangu. La taqnatu min rahmatillah. Tumeona faida ya kwanza ni nini? Hata wenyewe wasema angawa mbaya lakini ni wako, usikate ule uhusiano kwa ni wako. La kwanza. La pili ni kuwa huyu Nuh, Mwenyezi Mungu ametaka kutuonesha kwamba jamani, ni damu si maji. Lakini hii damu unaoita wewe damu si maji si muhimu ikiwa hii damu haikufuati katika itikadi. Tupo? Sijui mmenifahamu? Kwamba kwanza elewa damu si maji, lakini hii damu ambayo kwamba si maji ikiwa haikufuati katika itikadi, yani itikadi yako na itikadi yake ni vitu, na nikimaanisha itikadi kwamba mimi naitakidi Mungu ni mmoja, mimi nikisema itikadi naitakidi itikadi ya Kiislamu na isokuwa itikadi ya isokuwa ya, sizungumzii madhehebu haya, madhehebu yetu si ya Mungu. Na siku zote inna dina inda Allahi, ndo naambia inna salafia inda Allah, inna almadhhaba inda Allahi salafia au sufia, hakuna. Na ndio kaona hata Mungu alipotaka sisi tulinganie, alimuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Hakusema ila tariqa, ila sufia, ila sijui salafia, jadida, baida, ila Allah. Allah akbar min kulli shay. Sasa ninapozungumza ujue damu si maji, lakini hii ni ambayo damu si maji, kama ni ishara Mwenyezi Mungu atuambia, ikiwa hii damu haikubaliani kiitikadi, hakuna umuhimu wa damu hiyo, DNA hiyo ikatae. Lakini Nabii Nuh angejuaje hili? Lazima mlalamikie Mungu. Nabii Nuh alilalamika kama kulalamika baba kwa mtoto. Basi jana tulizungumza au njuzi kwamba jamanini, mitume wako full version na tabia ya kiubinadamu, hatutofautiani, ila wao hawapiganii ila haki. Na ndipo ukaona, angalia, wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi, wanada, yani Nuhu pale alikuwa ameshughulika na masala ya usafiri. Wewe utapataje kulingania alozama na wewe mwenyewe bado uko kwenye mawimbi? Si mpaka na wewe uone chombo kimefanya nini? Istawa ala aljudi, umeona umetulia, au sio?
Kweli wewe utapigia simu watu kuwajulia, oi vipi mmefika salama? Wewe mwenyewe hufukuzwa. Ni utafanya hilo? Shati wewe ufike mahala kisha utoe simu sasa, ngoja na mimi nimuulie rafiki yangu. Boss, anaambie nga uko wapi wewe? Mimi alhamdulillah niko nyumbani hapa. Si haba. Wewe ngoja ngoja nitakupigia tena. Wewe huyaokoka utampigia kumwilea mtu. Sasa Nuh sasa alipokuwa ile jahazi imesha tulia, ya Rabbi. Na dalili ni kuwa hayakuwa haya. Mungu kama alikuwa ni baada tu ya ile tukio pale pale tu huyu zama angesema faqala, yani badala fanada Nuhu rabbahu, lakini wanada at-taqib wa tarahi, yani kija kwa wao maana yake ni baada ya muda. Fai ni pale pale. Unezi hizi harufu pia huzitii utakavyo wewe, ukaona hapa basi mimi bwana nataka unene wanada Nuhu nene fanada Nuhu. Angalia ile kule wadhanuni dhahaba mughadiban fanada, moja kwa moja hapo hapo tu alipoingia kwenye tumbo la papa, alla ilaha illa anta, hakukaa aliona yeye hapa baba hakuna kutoka hapa, la ilaha illa anta subhan. Na Mungu akasema, aliposema hatukukaa tuangalie tutamtoa vipi, fastajabna lahu, hapo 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 hapo, wanajainahu min alghammi wakadhalika. Na hali ni hii nini, anaopatikana na shida akasema neno kama hili, nunjil mu'minin, na sisi tutamuokoa. Hakuna mtu aliopatikana na tatizo akakariri dua kama hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, Mungu asimtoe katika matatizo hata ya kensa. Bora usijaribu, amini. Hakuna, hakuna. Mwenyezi Mungu asema wakadhalika, hukumu ni nini? Nunjilmu, tunawaokoa wenye kuamini kwamba hii dua hukuokoa na matatizo. Sasa huyu alisema faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq, wadi wako ni haki. Kama huyu ni wa kuangamia ataangamia, kama alikuwa wa kuokoka ataokoka. Wa anta ahkamul hakimin, wewe ndio mwenye kuhukumu zaidi. Sasa Mungu sasa aeleza wazi, qala ya Nuh, e Nuh, innahu laysa, jua ni jamaa yako lakini si mtu wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ujamaa si kuzaliana ki DNA tu, innahu amalun ghairu, asofanana na wewe katika amali si mwanao huyo, asofanana na wewe kimatendo si mwanao huyo. Na sisi hata sisi Waswahili kwamba hata sijui bwana, hata saa nyingine mimi ukaa nikaitia mushkili bwana, mwanangu huyu mwanangu gani? Wewe angalia hakuna mchezaji mpira yote akija kimwona mtoto wake uteza boli ila uona raha, damu si maji. Hakuna mtu anayeona raha katika kuzaa kama muone mtoto hufanya kile ambacho kwamba yeye alikuwa akikifanya. Hata ule mziavu hupenda naye toto lake lizie. Ha? Na hakuna, usisikie kitu kinachouma kama kumuona mtoto hakufikia pale alikokuwa wewe wataka. Na huyu ndo uambiwa ukitaka kumuona mtu alofeli ni ule ambaye kwamba mtoto wake hakufika pale ambako yeye alikuwa atamani. Huyu amefeli. Yauma sana sana. Sasa lakini mtu zingine hii aya ikaja akatupumbaza, damu ni yako DNA, lakini huyu si mwanao. Kwa sababu gani? Innahu amalun, utoto haswa, ufamilia haswa ni kwa amali, si kwa kufanana. Hata watu Waswahili kwambia undugu si kufanana, undugu kufaana. Amal, amal, amal. Mmefahamu sasa hapa? Nuh alikuwa hayajui haya, aliyajua kwa kupitia nini? Kulalamika. Mitume kulalamika, hii haitwi kulalamika, hii ni kuelezea matukio. Inna ibni min ahli, mkueleza matukio. Si, lao angemwambia Mungu wewe ni yeye anayefanya namna hiyo, angekuwa amemlalamikia. Hii ni kuelezea matukio.
Na kumwelezea matukio si kwa Mungu, si kwa hajui. Unapomwambia ya Rabbi, Rabbi inni masania, alikuwa hajui. Rabbi inni lima anzalta, alikuwa hajui. Mungu apenda kuelezewa. Kitu cha ajabu ni kuwa Mungu apenda umpe details, na yeye ajua kila kitu. Wallahu bima ta'maluna khabir. Wajua maana khabir? Khabir ni yule mtu ambaye kwamba ana details zako, yani ni mukhabara, investigator. Mungu anajua details zako zote, lakini apenda kuambiwa ya Rab, kuna na ubavu pande huu nyuma kidogo, kwa hapa unitomatoma kidogo, basi nikushuka na tini ya Rab. Apenda kutondolewa. Wewe angalia binadamu na, kwa nini awe apenda? Kwa sababu Mungu ataka kutuonesha yeye na sisi ni tofauti. Mwanadamu hapendi, mwambie mwende bwana, mimi kichwa cha nyuma upande hunu usikia kugonga gonga upande, bwana wewe niambie tu kichwa cha kuuma msala kunitondolea upande hunu upande hunu upande hunu upande hunu mpaka lini utakaye kunitondolea tondolea? Mungu aona raha. Mwambie Rabbi, kidevu upande huu tetema tetema, hapa katikati ufanyio hapa. Mungu apenda. Subhana, ili ujue kwamba Mungu ni Mungu na asokuwa Mungu hawezi kuwa kama. Hata daktari wewe ukenda ukianza daktari, nasikia huku mbavu zimenivuta, basi subiri subiri subiri, maanake aona wewe hapa utampotezea. Na ule mmoja alikwenda kwa daktari, daktari akampima kisha akamwandikia dawa, kisha akamwambia usile nini usile nini, kawa sasa huzitaja tu. Ule bwana huziandika, zimefika karibia 20. Ule bwana akamwambia daktari, wewe bwana daktari, kwa ufupi naambia mimi zengea majiwe uchemshe utafune basi. Maana huona hunitaia listi. Sasa wewe ungefanya kwa ufupi, naambia tu kazeke kokoto au naambia tafuta bisi utafune basi kwisha. Kila kitu sile, kila kitu. Sasa umeona huyu hakwenda unajua kuna kulalamika na kuna kuelezea wadhi. Ni baba, lazima itakuchoma. Ni baba ambao kwamba ulikuwa watarajia ule mwanao, wamuona hivi hivi, uenda hivi hivi na maji, lakini Mungu akataka. Kama ilikuja baada ya maelezo haya, sasa akamwambia, lakini ya Rabbi, hata iwavo, hata kama ni mbaya, lakini ni mwanangu. Hapa tungesema sasa ameingia katika kufanya nini? Lakini hapa khalas, alipoelezewa akasalimu amri. Naam.
Na Izudin, kuna swali nimeulizwa na sahibi yangu, asema yeye ana shamba pande za Kanamai.
Naam. Aha.
Sasa Ijumaa iliyopita alipita mahali time ya swala, akiingia katika kuswali Ijumaa akaona watu hawakutimia 40.
Aha.
Na pale kutoka yeye mpaka kufika town, na si msafiri bado, ni Kanamai si msafiri, na yeye kutoka pale mahali huko shamba mpaka kufika town atakosa Ijumaa. Sasa pale ndani akifanya hesabu asema yeye anavyojua yeye ni watu 40 Ijumaa, wale watu hawakukamilika 40. Je, itakuwa sala yake ni Ijumaa imepita, na wale wanaoishi pale ambao watu wa kijiji hawafiki 40, hukumu yao ni vipi na swala ya Ijumaa?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wadharul bai'a. Hii taka darasa nzima. Kwa nini kwanza mtume awe atasoma suratu Jumua usiku wa Ijumaa na suratul Munafiqun ambayo ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Taka darasa nzima, iko siku tutawaelezea inshallah. Ala kulli hal, hii aya ndio isoma mimi, wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infadhu ilayha. Watu Ijumaa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ndio siku ya soko. Si leo kuna soko la Jumatano? Hapa Mombasa soko lini? Alhamisi? Hakuna hiyo wao. Sunday market kama Ulaya, zile Sunday market za Ulaya raha.
Nilikuwa sizikosi. Kuna bojo. Na katika Sunday market niliyoiona nzuri ya Manchester, beautiful Sunday market. Nikapambana na watu, mimi niliona mipweke, kumbe hawa watu wa huko wetea uzito wote hununua Sunday market. Mimi na wayua hununua iye, wakisha wakaya kutuzania sisi, ukamwona mtu vitu vyao rahisi kule amezinunua bure. Ala kulli hal. Na tunaambia huyu hatumpi tena viza tutolea siri. Sasa wakati wa Mtume ilikuwa ni Friday market na watu hawai, ila watu Mtume sallallahu alaihi wasallam huko msikitini. Mwenyezi Mungu ameelezea ili tukio uzuri katika Qur'ani, ha? Wa idha ra'au tijaratan. Lakini zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo Mtume alikuwa akiswali kisha ndo akifanya nini? Akihutubu. Hii tarehe hii watu wengi hawaelewi. Mwanzo ilikuwa Mtume akiingia mwanzo piga swala, na afadhali ibadilishwe, maanake hawa watu hawa wa sasa hakuna angeketi hata mwa kusikiza khutba kama Idi. Almuhimu sio umeona hutuba ya Idi, hutuba ya kushuka mwezi, hutuba ya kushuka jua, hutuba ya swala ya mvua, zote huja baada ya ndio hata Ijumaa ilikuwa namna hiyo. Zote zilikuwa system ni moja, ilibadilishwa Ijumaa peke yake akaonekana na kuna takuja watu wengine makorofi zaidi hao. Yo huyo akalalamika hapa, hamalizi hutuba ndefu usie. Sasa wallahi binadamu hawa wengine wakwambia ustadhi khutba tamu umeikatisha ndiani, wengine wakwambia ndefu umetuweka sana, wewe umekuwa huisi uandame nani? Mimi nimeamua sasa tanda malele fresh alo mimi atakao wabakia sotaka ende zake. Sasa Mtume ameshaswali sallallahu alaihi wa sallam, uko yule mimbari ufanya nini? Huku tini huku nde watu piga mawe, mapapayo mapapayo, ndizi ndizi, si wajua wale wenyewe. Ukienda Maka wewe ukitoka msikitini pale utasikia kamsa rial, kamsa rial, panch rial, kamsa rial, panch rial, usi wako wale das rial, 10 rial, das rial, 10, si wako wale wenye kuuza uza. Sasa huwa namna hiyo. Sasa jamaa wakisikia kila mmoja atakale papayu zuri zaidi. Ukiketi wewe kaneno utasikiza hotuba Mtume utapata yale mapapayu yamegongana gongana, tende zimegongana gongana, atakupata ile kitu fresh. Jamaa akamwambia Mtume, samahani, wewe endelea huko. Sisi wakala kona. Haya ni maelezo yako ndani ya Qur'ani, wewe siku zote uyasoma lakini ulikuwa huyafahamu labda. Wa idha ra'au tijaratan, wameona sasa wenye wajua wale wenye soko wakiingia wana system zao, kama ni yale magari ya pa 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 pa, kama ni wanyama huwa wamefungwa zikengele king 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 hao. Wa idha ra'au tijaratan au lahwan ni mfallu ilaiha, ukimbia. Wakikimbia watarakuka kaima, wakakuata wewe utoa khutba. Ha. Mimi sishangae ukiona watu umeenda kutoa mawaidha wale ushopoka. Watu walishopoka kwa kumwata Mtume, utaka wewe? Wewe utaka kusikilizwa na watu wote? Mungu akawaambia watarakuka kaima. Sasa hawa walobaki na Mtume walikuwa ni wangapi? Manake khutba na swala ni lazima idadi iliyoko kwenye khutba ndio iliyoko kwenye swala. Hapa ndipo wanazuoni wametofautiana. Kuna walosema ni walikuwa 40, kuna walosema walibakia watatu, kuna walosema walibakia 12. Alosema ni 40 asema swala ya Ijumaa haisihi ila watu wawe wangapi? 40. Alosema walikuwa 12 kina Imam Malik asema swala ya Ijumaa isipungue watu 10. Alosema watu watatu asema swala ya Ijumaa yaweza kuswaliwa ikiwa ni watu wa. Kwa hiyo usibatilishe swala za watu kwa haraka, ila ukitaka, my opinion, Mtume swalla sallam asema da ma yaribuka, wewe swali Ijumaa ukiwa na wasiwasi yake, baada yake swali na basi. Hii swala gani ni? Si yako wala si ya babako, ni ya nani? Mwate mwenyewe abatilishie, takiani we mtu haiswi bwana Ijumaa namna hiyo. Taratibu alikwambia haiswi na taratibu taratibu. Akhi, kuna watu chap chap. Kwani mimi nimeswali unisahihishe wewe, mmekuletea wewe? Kwani mtihani wa skuli unu? Si mmemswalia nani? Ni hatia mimi na yeye, takiani wewe.
Mwali ingia msikitini akaswali Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, akasujudu mara mbili, salamu alaikum. Mimi na hiyo iko witri, lakini witri huwa ni wakati gani? Mtana huyu. Akamwambia wewe bosi, swala gani ni? Hakuna swala hii, Mungu hana haja na swala hii. Akamwambia Mungu kama wewe hatoitaka, mimi nitoke nitokako nije kumswalia hata kama nusu. Kisha sikubali, atakuwa si Mungu wewe, atakuwa kama wewe hana akili. Unaona? Sasa fanya mtu akatukana bure. Zungumza na mtu kwa uzuri. Salamu alaikum. Hii swala uloswali ila nipana mimi faida. Yaitwaje hii? Hii yaitwa yangu yangu. Basi mwate mwenyewe. Nafikiri umenifahamu hapa. Umenifahamu ha? Kwa hiyo sisi tuwaambia watu kila mkiwa zaidi ya 40 ni bora, lakini ikiwa hakuna swalini Ijumaa. Alhamdulillah kwa waswali. Naam.
Ustadhi, nitakujua leo farq baina as-siyam was-sawm. Kutiba alaykum as-siyam na ile kule mwingine.
Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin lilhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra aya yasemaje? Kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Na inni nadhartu lirrahmani sawma. Saumu ni kujizuilia na jambo maalumu. Siyam ni kufunga kwa yale mambo yatakiwao ndani ya kufunga. Waweza kuwa wewe una saumu lakini huko kwenye siyamu. Sijui mmenifahamu hapa? Mimi ikiwa mmesema mi leo siangalii TV, naweza kusema mimi leo nina saumu lakini siko kwenye siyamu. Mimi leo sizungumzi. Mimi inni ana al-yawm indi saum laysa siyaman. Lakini hii ni tofauti basit sana katika lugha. Wengine wasema kullu siyam sauman wa laysa kullu saumin siyaman, kwa sababu zote masdari yake ni moja. Sama yasumu sauman na sama yasumu siyaman, masdari zake yote ni moja. Lakini tu wao wakatukua kwamba huyu alipoeleza inni nadhartu lirrahmani sawma, maana kwamba alikuwa hali saumu yenyewe ni nini? Falan ukallima al-yawma, mimi saumu yangu ya leo sitozungumza, sitaki story, sitaki maneno. Si kuna mtu mwingine kwambia leo mimi sitaki, ndo hataki story leo. Bosi, tafadhali tafadhali usiniharibie siku yangu. Mimi haribu yangu si yako. Manake kuna watu kwambia hii siku ni mimi na mimi mwenyewe nilikuwa siko kwenye siku zangu, siko kwenye mudi, si ile hata kuniharibia siku yangu. Sasa wakwambia bwana mimi sitaki story, sitaki, tafadhali hebu usiniharibie siku yangu. Na mimi siku leo, siku yangu leo mmeanza kwa vizuri. Sasa yeye amefunga hataki. Lakini ukisema ana liom na ukinena bana twatakiwa sisi tuwe sote hali ya kuwa saimina, kwa maana siyaman, sio sauman. Kuna saimun kwa maana sauman na saimun kwa maana siyaman. Siyaman kwamba wewe utatiania kabla alfajiri kwa wewe wafunga, utajizuilia na kila lililokatazwa katika saumu, utafanya na kila lililotakiwa katika saumu. Ndio tofauti yake. Ukinena swama ya sumu siyaman ni yale matendo ya haya tuyafanyao ndani ya Ramadhani kwa namna itakiwavyo ndani ya Ramadhani. Ukinena swama ya sumu soman, kuna jambo wewe si lazima mazungumzo lolote, umeamua jambo hilo hutaki kufanya nini? Kulifanya. Unaweza kunena saum, ana saimun, mimi nimefunga na kutizama TV, mimi nimefunga na kufanya kitu kadhaa, mimi nimefunga. Umenifahamu ha? Umenifahamu? Na ndio kaona Mtume aliposema man swama Ramadhana, muona man swama Ramadhana imanan wa ihtisaban, sitaki hii anena nena hii ile hadithi, kuna hadithi ya kuzungumzia siyamu.
Kuna hadithi mbona sasa hiyo amenipotea, nilikuwa nataka nianze nena hiye anena fala yarfutha wala yafsuka laysa siyamu anil akli washurb innama siyamu anil laghwi warafath. Ona siyam kwa maana siyam, kutiba alaykum siyam, umefahamu? Siyam sio saum. Laysa, Mtume asema siyam si kuwata kula na kunwa, ni kuwata kila machafu, kila mabaya, ndo siyam. Ndio nilikuwa napatafuta hapo. Jazakallah khair. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Swala langu ni kuhusu mtu aliyewekwa na serikali, kazi yake ni kunyonga watu tu. Sasa wale wanaohukumiwa kunyongwa, kuna wanaohukumiwa kisawa na kuna wanaodhulumiwa, na wewe ndio mwenye kuwanyonga. Je, zile roho ambazo wewe unazozitoa zenda kukudai yaani mbele ya Mwenyezi Mungu? Umenipata?
Umekupata?
Swali la pili, nimesikia mtu avunja mlango kwangu, ameingia, nikajifita, nikiingia nikipeleka macho namuona ana pistol, na hakikisha huyu hii pistol amekuja lazima atanimaliza, atanitoa, na mimi nina yangu, nikamweka,
Atatoa roho. Kumbe yake ntoi.
akafa. Sasa yeye, ushaelewa, yeye kama mwenye kufa, baina si wawili hukumu.
Naam. Hutokea hilo. Suala la kwanza litakuwa na tashaubi, litakuwa na kono nyingi. Mimi nimewekwa kazi yangu njaji. Kuna hukumu hutoa za kisharia, kuna hukumu hutoa si za kisharia. Mtu amejepa amekubali, mmemfunga, aje pao fungwa ukatwa mkono,
Chukua
aje pao fungwa ukatwa mkono.
hata moja hata matano.
Umenifahamu? Mtu ona kikanuni hizi, mwanamke amekwenda kudai huyu amenitia mimba, huyu akashtakiwa akaenda akafungwa. Kwani huyu alomtia mimba alimbaka au? Manake mtu ametoka na kijana hapa mpaka Bamburi Beach, wamekwenda zao moja katika mahoteli kule, wakaingia na chumbani. Sasa walikuwa watarajia wafanye nini? Ruqya. Umekitukua kijana muini huku tena ukipeka na saluni, umefika nacho mpaka Bamburi Beach, ulikuwa ukifanya ruqya? Umekiandikiza mimba, wewe una makosa? Kwani ile mimba ulimwekea mkono ukamsomea? Si alikubalia mwenyewe? Jamani, tunene kweli, si alikubali? Sasa mimi makosa yangu la kwenda kufungwa nini? Mimi hunena lao ingekuwa mwanamke akitiwa mimba nje ya ndoa hufungwa yeye, hawafungwi wanaume. Hakuna mwanamke angepata mimba ya haramu. Ni kweli si kweli? Lakini kwamba tutakaye kufungwa sisi, mimi nina makosa gani? Mimi sikumsambazia, si message ile kwamba nipe namba hiyo. Kwa hiyo hunishawishi, mkiona watu mimi hufanya namna hii ni hushawishi. Si message ile jamani. Sasa jaji amehukumu. Jaji ana jukumu kwa Mungu. Ni hayo. Jaji amehukumu yule tusende kwa alonyonga. Kwanza yule alonyongwa si amehukumiwa? Si tu alonyonga, ule alohukumu kwamba huyu anyongwe naye ana jukumu. Ule polisi aloshika na huyu hakuua naye ana jukumu. Kwani mapolisi wengi watakwenda kuhukumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Poleni, kuna wengine hudhuria darasa hapa, lakini ni ukweli, lazima tuambiane. Umenishika mimi sina leseni, siyamgonga mtu, siyaharibu mali ya mtu, umenipeka nikafungwa. Kwani mtu akiwa na leseni haisi kupeka gari?
Mtu amenunua leseni, mimi sina leseni lakini najua kupeka gari. Mwenye makosa ni wapi katika hawa wawili? Huyu ana leseni hayui kupeka gari, mimi sina leseni najua kupeka gari. Kwani gari huipekao leseni mimi? Yaani kuna madereva wengine sisi mahodari hata kushinda matraffic, lakini basi tu mambo hizi kanuni za kitawaghuti ndio uovu wake ni hayo. Angalia kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umenifahamu? Sasa kuna mapolisi watahukumiwa vibaya, na hakuna katika dini kwamba ndio sharia yasema hivyo, ndio kanuni yasema hivyo, ndio institution mwanahitaje hii katiba institution, ha? Constitution. Constitution yasema namna hiyo. Constitution ni hii Quran. Waman lam yahkum bima anzala Allah. Mungu asema hukumu yoyote ikiwa sio Mungu aliyoiweka, faulaika humul fasiqun, faulaika humul dhalimun, faulaika humul kafirun. Sifa tatu amepewa. Waman ahsanu min Allahi hukman, hakuna hukumu nzuri kama Mungu. Sasa usifike mwisho aloua. Ile process tuliandika walipitia wingi. Angalia Mtume swalla sallam asema laana Allahu, Mungu hamlani mwenye kulibeba shizi, mwenye kuliuza, mwenye kulitengeneza, mpaka mwenye kuandikisha pia ule. Wewe usiruke mpaka mwisho. Process ya mwanzo ule alipelekwa rumande, ule aloandika OB umo, ule alopeleka kotini umo, ule alo umo, ule jaji alotoa hukumu umo, ule wakili wa serikali naye aloshirikiza kati ya shehena umo, wote hao. Lakini sisi bwana, ndio katiba inavyosema. Katiba ya babangu ya babako, katiba ni ya Mungu. Hukumu yoyote inayohukumiwa hapa duniani, kila mmoja atatukua jukumu lake. Kwa hiyo roho imeuawa kwa dhulma, na ni kazi yoyote ya kiserikali. Manake jamanini, alhamdulillah, uko mtu hapa ameandikwa kazi ya kiserikali by force? Hakuna. Kenya hatuna. Kule Somalia ilikuwa lazima uende jeshi, Yemen lazima uende jeshi by force. Hapa ukiwa mwanajeshi uli apply mwenyewe, ukiwa polisi uli apply mwenyewe, ukiwa mtu wa wapi angula yeye kule shimo la tewa uli apply mwenyewe, shimo la dagaa uli apply mwenyewe, ni wewe mwenyewe, kila kitu umeapply wewe mwenyewe. Lakini utafanyaje bwana? Hakuna kufanyaje? Si umejipeleka? Subiri basi. Ukiapply benki ni wewe mwenyewe. Lipisha watu riba, utajua we. Hakuna kiegezo cha kuwa silikuwa sina otherwise. Resign. Umeona wewe kila roho itoao ziue za dhulma, resign. CID sijui nani, FBI mwingine sijui nani, CIA, NYS, wote kila mmoja ameapply mwenyewe, raisi, waziri, kila mmoja amepeleka maombi, kadhi, chief kadhi, sijui kila mmoja amepeleka maombi. Anayekosea hana excuse kwamba nilikuwa sikupanga, nilikuwa sitaki, nilikuwa hukushikwa, hakuna lokokotwa, twende utaingia ofisini. Imamu Abi Hanifa alipelekewa salamu na Marwan bin Abdul Malik, kama sikukosea, kwamba lazima awe kadhi. Akamwambia, ya Imam, mimi siwezi kuwa kadhi. Ikiwa mimi ninayo ni kweli siwezi kuwa kadhi, basi mimi siwezi kuwa, yani mimi nawaambia mimi sifai kuwa kadhi. Ikiwa ni mkweli mimi kwa hili nilisemalo kwamba mimi sifai kuwa kadhi, basi mimi sifai kuwa. Na ikiwa ni mrongo, mimi nimesema tu kuwa mimi sifai kuwa kadhi, lakini mimi ni mrongo, basi mrongo hafai kuwa. Angalia watu wanavyokimbia. Sasa mawili, kubalini kwa aliyosema kweli hafai kuwa kadhi, hafai kuwa kadhi.
Kubalini, haiwezekani, huu ni mrongo. Mrongo hafai kuwa. Leo sisi tulipeleka sisi application hiyo mbio, tukapelekwa haya, wakatupeleka Pute, tukaenda mpaka Nairobi, tukafanywa kufanywa interview, hatukufanywa interview. Kama yule mimi nasema yule Muhammad Warsame alikuwa kwenye mahakama ya ile ya juu ile yaitwaje? Supreme Court, atakwenda kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa yeye ndo atufanyia sisi ati interview ya ukadhi, ajua yeye dini. Mimi namchallenge, ajua yeye dini, atakwenda kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Ule kile kimbele mbele cha kujitia kwamba huyu atakufanywa kadhi, chief kadhi kwa hapa, mwate chief kadhi amuulize. Chief kadhi amewekwa kazi yake nini? Chief kadhi akutuambia hata salamu alaykum, kuingia tu, iko wapi wewe certificate yako ya form 4? Ya akhi, mimi nitakwenda kusomesha skuli. Atakwenda kuulizwa. Atakwenda kuulizwa. Tulikuwa watoto wanne wa Kimombasa. Mimi nimekosa certificate ya standard 8 ya form 4. Mwendani wangu ana certificate ya kutoka Madina. Amemaliza Jamiatul Madinatul Munawwara, hana certificate ya 8. Angalia alipokuwa akitafutia sababu. Angalia alipokuwa akitafutia sababu. Mwingine kuna kijana anaitwa Mansab alimaliza Sudani. Amekosa sijui karatasi sijui ya nini. Na mwingine Abdullah Sagafu amemaliza Jamiatul Ahkafi. Ni kijana, sijaona kijana hodari wa mirathi kama huyo. Sijaona. Na mimi naweza kusema wamlete kadhi yoyote tumchallengeshe na huyo kijana katika mirathi alivyokuwa hodari. Nini? Hata amekosa sijui na yeye karatasi hizi za skuli. Sote wanne kutoka pwani. Sote wanne. Mimi nawaelezea atakwenda kulichukua jukumu. Lakini na chief kadhi naye atalichukua jukumu, alikuwa amwambie chief kadhi, bosi, hii ni department yangu. Haihusiani na mambo ya Supreme Court. Supreme Court ni masala sasa ataka kutuuliza by law, kisharia nini? Lakini kio masala ya kidini, wewe si kazi yako Warsame. Atakwenda kujibu. Atakwenda kujibu kwa sababu ni dhulma tupu alifanya. Wala siogopi kulisema hili, ni dhulma alifanya. Ingawa mimi sisikitiki kuikosa hii kazi, lakini nasikitika kwa kuliandikwa watu hawastahiki. Kuliandikwa, wallahi kuliandikwa watu hawastahiki. Nini? Wako mmeshajua nyinyi. Lakini mimi pia upande mwingine alikuwa simlaumu yeye, na mlaumu kukuwa alikuwa hatuna chief kadhi awezao kutoa sauti. Twahitaji chief kadhi aweze kutoa sauti katika haswa ikisimama masala kama haya. Haya masala yahusiana na kadhi, yaatieni makadhi waendelee. Wallahi kulikuwa kuna kadhi mmoja, kuna jaji mmoja mwanamke wa Supreme, mwanamke akasema, boss muache lakini auliziwe pengine kisha ataweza kuleta hizo karatasi. No, haiwezekani kufanya interview ukiwa hana hiyo. Sisi hata kuulizwa, na nifikiria watu walio apply tulikuwa zaidi ya 1000 na kukenda mtujo mpaka ukabakia watu 100, kukenda mtujo mpaka tukabakia watu 70. Sasa zile, na sisi tumepeleka full document. Walikuwa wapi wakati wa kuziangalia zile document? Kwa nini wasitutoe kwamba sisi hatufai? Lakini sasa hatuna ndia kuwatoa, tawatoa kwamba si kabila yangu. That all. Unaona? Ni jukumu ili si jukumu? Mwenyezi Mungu asema idha qila lakum tafassahu fil majalisi, mkiwa mnaweza nafasi ya kutoa nafasi ya kumpa mwenzako nafasi, si nafasi ya kukaa tu. Unaweza nafasi ya kumpa mwenzako atumikie dini, mpe nafasi. Unaweza kumpa mtu nafasi ya kufanya kazi, mpe, utaondosha ubachela. Ukifanya hilo, yafsahillahu lakum. Mimi nina hakika ule mzee atakwenda kulipiwa hapa hapa duniani. Ile dhulma aliyotufanyia sisi hatoki, naye ataoneshwa hapa hapa duniani. Ingawa mimi nimemsamehe, lakini dhulma ni kitu kibaya. Dhulma ni kitu kibaya. Usidhulumu, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila. Alikuwa na uwezo kumkatalia akafanya. Kama alikuwa na uwezo ya kutuingiza, angezuilia mabaya mangapi leo? Mimi nasikitika kuziona kuna kesi nenda rudi nenda rudi, zawezekana on the spot. So khalas, sharia iko wazi.
Mtu amekuja na yalla, yawezekana, baki huwezekani. Safari takriban miaka imepita karibia zaidi ya miaka 15 sasa. Ilikuja mara pili, akamwambia tosha, mwanaharamu uzaliwa wa pili, umetaka mwenyewe na mimi sitaki. Homework ya mzaa. Sasa umeona wanaotukua majukumu ni wingi, wengi watukua majukumu. Anayehukumu hukumu ambayo si afa hukma aljahiliyati tabghun, Mwenyezi Mungu asema. Naam. La pili nini? Mtu ameingia kwako na silaha, self defense. Sasa ulikuwa unataka umuulize bosi, ya kweli ya Kihindi hiyo? Ha? Mimi nimekuwa kwenda ukishika kumbe ya plastiki, makosa kwa marehemu. Umeingia kwangu? Nitakutwanga tu, sikuulizi. Kule Yemen kulikuwa mtu akisikia dirishani mara kumbe kukurabu, shauri yako alikwambia wewe hapa. Hakuna kuuliza nani huyo. Mtu akisikia sauti dirishani anakisukuma kitu. Tena AK47, maana kila mmoja nyumbani mwake anayo. Huisukuma tu. Kasikia kumbe nkurabu. Makosa ni yake. Lakini angalia katika hukumu za kitaghuti. Wewe yua Faransa, mwizi akiingia kwako, mwizi si ameingia kwako, akabeba kitu ni kizito kikamwangukia kwenye guu kikamuumiza, utakwenda ana haki ya kwenda kushtakia. Kwa nini kawa kizito? Ya akhi, mimi siwatekeshi, nawaelezea kitu true. Nimeenda mimi nikawambia mimi miji kama hii siwezi kukaa. Anaambia mwizi ameingia kwako, ni wewe umrai mwende naye polisi, lakini atumshike kinguvu, aende ajigonge mahala tu adai kwamba wewe ndio uliofanya nini, uliomfanya akaumia, utatiwa ndani kabisa. Haifai kwao kumpiga mwizi akiwa ndani ya kwako, wewe ndio masuhulia, utafungwa mpaka unene basi. Kwa kuwa kwa nini umetukua mkono, yani sharia mikono, yani mwizi akikupiga wewe kimbia, kisha uenda kumshtaki. Angalia sheria gani? Mimi umeingia kwangu ninao, takusukumia nacho tu. Tena cha bongo, hakuna mambo kupiga hata ile ya Kihindi ngasi usema beta ukatoa wasia sijui nini, takusukumia cha bongo moyo kwa moyo. Hakuna kunena kutoa wasia wote. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Izudin, kuna hii hawa watu ambao kwamba wajua hizi sayar zinavyotembea, akajua kwa uhakika kuwa kesho ni Ramadhani, kwake yeye akajua, kwake yeye ni faradhi kufunga ama ni ruksa? Na ikiwa ni ruksa, akimwambia mwingine, kwa yule mwingine huwa ni vipi hukumu yake?
Munajim ni nini hukumu ya munajim? Munajim ni yule anaojua hii wanahitaji astrom sijui nini, astronomy eh? Haya haya. Tuliwasomesha nyinyi ingawa msikosee. Sisi Kiarabu hatukosei. Munajim huyu mtu anajua hizi nyota zinatembea vipi, mwezi unatembea vipi. Mwenyezi Mungu asemaje? Wal qamaru qaddanahu manazila, yani una sehemu unajua unatembea hapa. Sasa kuna watu wanatembea nazo hizi, wakakwambia hakika leo mwezi piga ua, hauwezekani kufanya nini? Na kweli mara nyingi ni kweli, lakini mbona kisha utangazwa mtu anasema hautaonekana nchi fulani, kisha ya akhi, wale walouona mimi natamani waseme tumeuona. Sasa ngojea, yani nyinyi vyombo vyenu kama hizo darubini zenu hazina kamera za kukapcha, mngamu katuonesha huu hapa. Wewe ushawahi kuona umeoneshwa huu hapa? Huo umeonekana, tumeonekana na nani? Wakati mmoja Saidna Umar Jamal nena aoni Imam Shafi, umeona mwezi? Watu wote waangalia. Akamwambia lafuta ito. Angalia, umeona? Kumbe kuna unyeo umekaa kwenye ito, yeye huona mwezi. Ala kulli hal. Sasa kuna watu hizi hisabu ni kwao zenda sawa sawa. Mimi hili naliamini. Kwa nini naliamini? Kule kwetu Amu, nisikizeni kwa makini. Kuna watu wajua Waswahili ukwambia Ukitaka kusafiri lazima upime miongo, yani yale maji ujue maji yatajaa saa ngapi, yatatoka saa ngapi, unu upepo uvuma vipi, yani ujue ile system ya bahari namna inavyofanya nini.
Kwenda
Na katika kitu ambacho kwamba ni perfect, bahari haidanganyi. Wale watu wanaotembea baharini wajua kwamba leo ni mwezi kwanza, mwezi tisia, muauo wa kwanza itakuwa mwezi tisia, mwezi tisia haubadiliki. Muauo ni system ya inaotembea yale maji, yataka maji saa ngapi yawe yagauka kutoka kwenda kuyaa yaanze kufuma, au kutoka kufuma. Mwajua maana kufuma? Kiarabu itwa aljazi walmaddi, yani maji kuongezeka na maji kufanya nini? Kupungua. Sijui kizungu itwa nini? Ha? High tide na low tide. Haya, si haba, kuna maneno mengine yako nyinyi. Kwanza nyinyi juzi mmeniambia habari mwanaharamu, jina lingine kwenye comment wamesema wamekudanganya ustadhi, mmeniambia bastard, akasema si hilo, sijui kuna neno laitwa nini, non love, sijui nini love, non children love, nafikiri kitu na, kuna jina lingine hicho kizungu cha skuli zenu
basi
cha Kenya hicho. Almuhimu, yale maji hayajiendei tu wala hayajiamulii, basi watanjae, basi yale maji yenda kwa hisabu za mwezi, na udalili ni kwamba kila mwezi kadhaa lazima maji saa fulani yataanza kujaa.
mwezi
Yani watu wameyafuatilia mpaka wakawa wana uhakika, hakika ambao haijawahi kubadilika.
uhakika
Sasa watu kama hawa wakikwambia kwa mujibu wa haya maji yalivyofura, mwezi leo uko, hakikisha uko. Asema hata kama nyinyi hamutouona, ni kuwa hautoonekana tu, lakini mwezi uko.
huko
Kwa mujibu wa haya maji yanavyokwenda leo, mwezi ha na kweli. Atakwambia nyinyi mumetangaza mwezi uko, hatuwezi kushindana na nyinyi mashehe kwa sababu dini yenu, lakini hamutuharibii hisabu yetu ya baharini. Kwambia wazi wazi, hamutuharibii hisabu yetu. Na ukitaka nikuoneshe kwamba nyinyi mumepotea maboya, twende nikakuoneshe. Kawaida aya atakwambia kawaida mwezi tisia maji huanza saa fulani kuingia, twende saa fulani, yakiwa hayakuingia siniite mimi mwane fulani. Na ukenda ukayakuta, hiyo ni mwanzo wa mwezi. Anakwambia mwezi 9, si leo na kesho kwamba ameyategea leo. From the beginning, yeye kuanzia leo tarehe 1 akwambia tarehe 9, si nyinyi kwenu tarehe 9 siku kadhaa, kawaida tarehe 9 maji huanza kuingia saa kadhaa, hiyo tarehe kwenu nyinyi itakuwa 8, twende utaona maji hayatoingia. Siku ya pili ndio itakuwa 9, maji yatakuwa yameanza kuingia saa fulani, na ukienda utaona kama Waswahili sisi kule nena kama qala Allahu Taala, mujarrab. Sasa watu namna hii, watu ambao kwamba wana tajriba kama hii, sio ni kitu nataka uelewe. Huyu hata ukamwambia nini huwezi kumbadilisha msimamo wako. Sio ni mtu kwanza, kuna ofisi kuu huko, hata ukapeleka kwambia hey, usiseme kama umeuona. Mimi nimewaambia wallahi, kuna klipu kwenye YouTube, klipu kwenye YouTube, na uzuri wake hiyo klipu haijajibiwa na mtu yoyote mpaka leo. Hata hawa wanaofanya radi huku kwetu, sio utafuta mada, walikuwa watoe tu hii klipu makosa, wanaelezea Saudia wamewahi kufanya amali ya kuingia Ramadhani miaka zaidi ya 36 wrong. Na alozungumza si Izudini, ni mtu astronomic, tena azungumza kwenye idhaa, wataka ndo nikuoneshe na hisabu za kutoka Ramadhani 31 wrong, na mpaka leo hiyo klipu haijajibiwa. Mtu ataimakini tu jamani, si mtu wa Afrika, ni mzungu alozungumza yuko Saudia na channel ni ya Iqra na haijarudiwa hiyo mpaka leo.
Mpaka leo hakuna mtu ametoka akasema ile ilikuwa ni watu wana chuki zao na Saudia, wakazungumza yale wakazungumza yale. Wewe nchi kama hiyo utaweza kuiamini tena wewe? Utaweza kuiamini tena wewe? Manake yule alikuja na akatoa na dalili, akasema kitu ambacho kwamba hakikubaliki Saudia ni kuwa sehemu inayoangaliwa mwezi ndiyo sehemu ngumu kuona mwezi. Kwa nini waweke sehemu hiyo ndio iangaliwe mwezi? Wajua hawakubali mwezi wa mahala fulani mbali ndani ya Saudia, wana mahala maalum wamepaeka, kwa sababu sehemu ile watu wa mjini hawawezi kutoa ushahidi, manake ni sehemu haiwezekani mwezi kuona, ila kwa nini? Hakuna binadamu yoyote kwenye sehemu hiyo aweza kuona mwezi, kwa sababu mbele kuna majabali. Hebu uliza waliokusudia, kushawahi kutangazwa mwezi muonekana Maka? No, kwa sababu watu wa Maka waweza kuona. Hawaruhusu. Kuna sehemu inaitwa Sider, ukiisoma katika kistratejia ni sehemu very hard kuona mwezi. Yaani ni kama mtu aliyoko kwenye pori la Arabuko au Amazon Forest. Mtu yuishi ndani ya Amazon Forest aweza kuona mwezi kweli? Yaani Amazon Forest ni msitu, huoni mbingu wewe, utaona mwezi? Sasa mahala kama hapo kwamba watu hawawezi kusema jamanini walivyotangaza ni warongo, kwa sababu nyinyi hamuwezi kuona. Watangazao watumia na darubini zimewekezwa huku, kwa sababu kushapangwa tangaza, kushapangwa usitangaze. Hii ndio uhakika na uhalisia wa mambo. Sasa mtu ambaye kwamba ni munajim, yeye kwa haki yake yeye mwenyewe afaa kufuata, na mimi ninayemwamini nafaa kumfuata, lakini haiwi ni hoja kwa wengine. Sijui mmenifahamu? Chief kadhi hawezi kututangazia kupitia kwamba mimi kuna munajimu fulani ameniambia na mimi huyu namwamini mia fil. Yeye kuamini kwake ni mmeuona au siku basi. Naam mzee, tumalizie.
Swala langu la kwanza, shekhe wangu, kule sehemu za
Naam. Ha?
kwetu
Ehe.
kuna Rwanda ana yadi yake ya magari.
Kuna Mrwanda.
Ana yadi yake ya magari haya ya kupeleka mizigo Kampala, Sudani na nchi nyinginezo, wafanya lokali na nje. Huyu bwana Mwenyezi Mungu alimneemesha, ni mtu tajiri. Sasa ule utajiri wake alioupata, akaja kwa bahati mbaya akakanyaga shoti. Alipokanyaga shoti huyu bwana akaamua hataki kufa peke yake. Walipata shekhe wangu Izudin.
Nakupata vizuri.
Akawa sasa yeye yuandama watoto wasichana na wanawake kugawanya.
Amepata shoti. Mimi sikufahamu ni shoti ya umeme, yaani ameshikwa na ukimwi. Mzee ana mafumbo huyo. Mimi shangaa mtu ampata shoti atakufa peke yake. Wewe upigwa na shoti utakufa peke yako, una khiari? Kumbe shoti yenyewe ni ya ukimwi.
Ushanipata shekhe wangu Izudin.
Nimekupata.
Sasa akawa yuwatoa pesa 2000, 3000, 4000, 5000. Watu wakija wakishtuka, kumbe huyu alikanyaga shoti ni toilet, ameshaambukiza watu wengi, yani hataki kufa peke yake. Hiyo ni upande wa kwanza. Upande wa pili, naja kwa ndugu zetu Waislamu. Alhamdulillah, kwa watu Mwenyezi Mungu amewaneemesha, amewapa mali, lakini mali ile yeye badala ya kujenga madrasa, kutoa sadaka, kusaidia maskini, kuangalia mambo mengine ya kheri, hataki. Yeye likuwa mbasha kubwa. Pesa yake ile yeye andama watoto wadogo wadogo akiwaharibu, andama wasichana wadogo wadogo akiwaharibu. Sasa swala langu laja hapa, Sheikh wangu Izudin, Mwenyezi Mungu asema dhambi zote iwasamehe isipokuwa shirki.
Hawa wanaofanya kama huyo yajua mimi nakanyaga shoti, lakini sitaki kufa peke yangu. Hawa toba yao vipi? Shekhe wangu Izudin, huyu na huyu mwenzake, toba yao itakuwa ni vipi? Kwa sababu huweza kufanya jambo kiwa hujui, basi pale kwamba msamaha Mwenyezi Mungu akakusamehe, lakini wewe wajua wazi mimi nakanyaga shoti, lakini sasa sema sitaki kufa peke yangu, wasambaza tu wewe, sio bwana. Ukiangalia mwembe kuku nzima watu wamshobeba. Hebu niweka sawa hapo shekhe wangu Izudin. Swala langu la kwanza, niendelee ama niweke kesho?
Ngoja tujibu, tutaangalia. Mpe na huyu moya, naye moya. Ndoko pale. Zima hiyo, zima hii. Hapita. Haya, mwate aulize. Ngoja muulize. Haya, ulize.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swala langu ni kuhusu Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kuna mashehe wasema kuwa Mwenyezi Mungu haonekani, na kuna mashehe wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mwenyezi Mungu, na pia kuna hii ambao swala ulikuwa ukilijibu leo kuhusu Ibilisi na Mwenyezi Mungu, walikuwa ni ana kwa ana wakijibiana ama ilikuwa ni vipi? Nataka kujua hapo Mwenyezi Mungu alikuwa akimtuma, yani akimjibu Ibilisi na Ibilisi yuamuona ama na alikuwa akimsikia? Maanake tunajua kuwa Mwenyezi Mungu katika sifa zake moja alikuwa ni mtume ambaye aliweza kuzungumza naye ana kwa ana, Nabii Musa. Sasa nilikuwa nataka kujua Mwenyezi Mungu aonekana, alizungumza na Ibilisi ana kwa ana ama kulikuwa na nini gani, yani communication yenyewe ilikuwa vipi?
Sasa swala lako tu Mwenyezi Mungu aonekana, hilo tu.
Na kuzungumza
Sijakufahamu kuzungumza vipi.
hiyo kwa yuonekana,
Ehe.
na Ibilisi alikuwa amemuona pale walipokuwa wakijibizana.
Sawa. Asante. Huwa kujazi kheri.
Asante.
Naam, swala la kwanza hapa ni mtu amepata maradhi ya ukimwi, nasallallahu salamata wal afia. Najua kwamba mimi nimepata maradhi, yani maradhi ya kuambukiza. Sawa, manake haya yatokea mume ameoa mke kisha anataka zangia na mke wa siri, pengine na kuaminiana, haya hayui ule mke alikuwa analo hilo janga, akamwetea huyu mke wa kwanza huku nyumbani miskini. Maanake urongo, wewe huwezi kumwambia mume wako kila ukija, hai mwanzo pima, kila ukija mwanzo pima, na ilikuwa yatakiwa tufikie hadi hiyo. Hatari kumekuwa ule usomdhania ndiye yatakiwa mtu akija, yani both side. Wala sikwambiwe mke wangu kwamba nini umekwenda kulala na mwanamume, basi tu tutoane shaka. Maana yake urongo. Hela mimi mke wangu akiniambia ana haki, kwa sababu pengine anaweza kuwa naoa kwa siri, lakini sasa mimi hela nimwambie mke wangu nimemdhania lipi? Kuna lingine kuliko kwenda kuzini. Maana hakuna ndio kwamba utasema na wewe mke wako pengine ameolewa kwa siri. Hakuna kuolewa kwa siri mtu kwenye ndoa. Lakini sisi wanaume lazima tukubali hili. Yani lao wake zetu wataika mgomo kwamba sasa ayao aye na kipakiti chake kile. Pwi, nasikia siku hizi kuna kipakiti. Maneno kile kipakiti kikosee baba. Hapo ndipo mimi sikubali. Hapo ndo pazito hapo. Sikuitia maradhi ya moyo ni hapo. Na ni pakiti tu pengine imekosea. Sasa huyu bwana miskini, kuna watu hawajui. Hajui, yani hakudhania kwamba mimi huyu mke nilomuoa Huyu mke nilomuoa ana janga, tuko akalitukua akaenda kalipeka kule. Huyu miskini hana madhambi, lakini sasa mtu ajua mimi nimekanyaga shoti kama alivyosema mzee, lakini akasema sifi peke yangu, lazima na mimi nitafute wendani wangu. Akaamua kuusambaza. Sasa huyu ana madhambi, kila atakaye kumpa ni dhambi zile, amewadhulumu, amewanyanyasa. Kama ule anaopiga wendani wake dawa za sindano za corona, sindano za maradhi, ili yale maradhi yaonekane yamekuwa yako mingi. Hayofanyika pia katika baadhi ya nchi, watu walikipigwa sindano za corona, walikipigwa sindano za maradhi ili yale maradhi yaonekane katika ile nchi yamekuwa ni mingi, kumbe ni madaktari wameteza dili ile. Nini wamepewa senti? Wana jukumu kwa Mungu. Yaki kwa Mungu kuna watu wana majukumu. Ah? Sasa huyu kila anayempa, lakini sasa suala, na wewe uliopewa palikuwa pastahiki. Sasa uko utakapewa 2000 tu, 2000. Umeona siku moja kuna mzungu alikuya huku akamtukua mwanamke wa Afrika akaenda akalala naye. Basi asubuhi amekwenda zake airport, ule mzungu akachukua dola 3000 akampa ule mwanamke wa Kiafrika. Basi akaondoka. Alipofika zake kwao akampigia simu, hey, tahadhari hizo pesa nilokupa ni feki. Yaani ametaka kumtia skuli. Ule mwanamke akamwambia, hey, usiwe na hofu, ukimwi nilokupa ni original. Ndo hayo. Kiwa nyinyi wazungu mnazitufeki, sisi wa Afrika huku zetu ni original. Mzungu alishukua na kuhara hapo hapo. Sasa yastahili, yastahili, kwa sababu ameupata kwa njia ya zinaa. Ukipatacho kwa zinaa chochote yastahili, shauri yako. Kwa nini na wewe utumie njia hiyo? Sasa huyu kama alikuwa amekwenda kuoa watu na yeye ajijua na nini, angekuwa amewadhulumu. Lakini kwa ajili ya zinaa. Sasa wewe zinaa alikuwa unataka wapeni? Mtu amemwasi Mwenyezi Mungu afaa kupewa neema au adhabu? Adhabu. Ule mwizi aliingia msikitini akaja pasaa akasema, mja wa Mwenyezi Mungu uko kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, yuwatukua zawadi ya Mwenyezi Mungu. Imamu alimtokea na rungu akamwambia, na hii adhabu ya Mungu. Tandika rungu moya tu. Wewe utakutukua kile cha Mungu, tukua na adhabu yake pia. Sasa wewe ukwenda kuzini ulikuwa unataka upate nini? Niona ukimwi mahala pake. Sema tu Mungu amekusikitikia upate ukimwi na 2000. Ilikuwa upate ukimwi bure. Huyu mzee ana masuala. Wewe ula nini usiku? Ah? Ati mtu amekanyaga shoti. Hiyo, lakini hiyo shoti ni ya 3 phase hiyo. Kwa hiyo hana makosa. Umefahamu? Si ametafuta Yes, alikanyaga shoti akatafuta na wendani wake ambao hutembea na miguu wazi, akawakanyagisha wakarushwa kwa pamoja. Sasa suala la pili, hili ndo la hatari. Mtu mwenye kuharibu watoto wa kiume, yeye katubia, amekuwa shekhe mkubwa, amekuwa ustadhi mkubwa, lakini zile vijana zimekuwa hazisikii, huzengea wanaume jari moya. Kila ukifanya na wewe una nini percentage yako, si yeye ukisambaza na kila anaosambaza na wewe upata percentage yako. Ile views ikipata asili yake ametoka kwenye mtandao wako, na wewe utapata na yeye hivyo hivyo. Hatari kubuni. Angalia, ukibuni kheri kila yafanyayo na wewe umo, ukibuni shari kila yafanyayo na wewe. Jamaa ule mmekibikiri mimi, ndo uyue basi, kiendelea tu. Wengine wameendelea mpaka utu uzimani, sababu ni wewe ulikibikiri ujanani. Nasallallahu salama wal afia. Watu waovu sana. Na wao hawa watu wapendao ujana wa kiume ni kama mfano, yaona sisi usisikie bwana masala ya kuogopa kitu mbali, lakini kila mmoja, hata mzee Faisal hutamani upate kisichana kidogo ukioe, unaona tamani.
Mzee bonyeza, watamani utamani? Haya, sikia, mke ndawa na kile kiwa papa kiwa mdogo, kile kipapa kidogo ntamu zaidi, si ndio? Kiwaladi kile huitwa. Ha? Nataka changa laini kile utakula mpaka mifupa baba, hakuna kutupa. Kwa hiyo ni hatari sana hawa tu. Sijui wallahi, siwezi kusema hana toba, lakini atakatubie kwa nguvu sana, kwa nguvu sana sana, na usitosheke kutubia wewe. Awa kama alivyowatongoza katika kuwaharibu, awatongoze katika kuwatengeza. Mwambie Bwana, turudini kwa Mola na Mola atatukubali, na hakuna lisowezekana. Usisikie ati mtu mambo yote aweza kuwata ila urongo. Wako watu wametubia kikweli, wako watu wametubia kikweli na wakaata. Rudi kwa Mola wako na Mungu atakuwafikia. Wajua Mungu hajaiweka toba kisha akai specify kwa watu fulani bila watu fulani. Watu wote wanaweza kupata toba. Tumefahamu ha? Naam. Sasa suala la yo mmemshikilia mno Ibilisi. Je, Ibilisi alimuona Mungu? Na je, walizungumza live au walichati? Si ndio hiyo? Ndivyo sivyo? Sasa ana kwa ana si ndio live? Si ndio hivyo? Siyui. Sikuweko. Wala sikutamani niwepo Mungu akizungumza na Ibilisi. Qur'ani inavyotuelezea, unajua kuna mambo mengine Qur'ani haielezei kwa sababu haina umuhimu wa kutaka kutuelewe lile tukio lilikuwa ni face to face au lilikuwa ni nyuma ya pazia, kwa sababu